Yaani mwanamke, kimekushinda nini kwenda kuoga mpaka upige passport?
Mimi nimeshaoga. Hapa niko tu nasugua guu langu niingie ndani.
Nipo pale na kuona.
Wapi?
Korido ndefu hii, tangu kule na kuona. Aya, kitu gani kilichokushinda kupiga mswaki mpaka utumie vidole? Mswaki upo, dawa ipo. Hivyo mchafu kiasi gani wewe?
Lakini mimi nimeoga. Mbona unapenda kila siku kunionea gubu mponji, mponji kama nini uko niache bana.
Angalia namna hii, angalia. Angalia.
Niache.
Ndio nini? Mbona una hata aibu? Hivi na joto hili la daa kweli mtu kapige passport?
Niache. Kuoga kuna mudi. Mudi akija kuoga, unaoga. Wewe mudi akienda kuvua samaki, yani hata ujisikie. Mimi leo mudi hayupo kabisa. Hayupo na mawazo yake kaondoka. Mwili wangu hautaki kabisa kuoga.
Jana yenyewe umelala bila kuoga. Leo una aibu, unapiga tu passport. Haya, sabuni ipo wapi? Kwa hiyo passport hata sabuni hakuna. Mbona mchafu?
Bwana nini lakini
Hivi joto hili kweli la daa mtu unashindwa kuoga, alafu wewe ni mwanamke. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
sijisikii kuoga.
Naomba ukaoge.
Hey.
Nakwambia sije kukupiga nitakupiga.
Hey.
Huko unanishawishi nikupige, nitakuzibua.
Unathibitishaje kwenda kuoga? Labda nikidondoka bafuni, wajui Mungu wa mimi ananiepusha nini? Nidondoke bafuni nife unililie. Mke wangu, mbona ningejua, nilikwambia hivyo, ukioga.
Acha stori zako. Nenda ukaoge.
Siogi.
Nenda ukaoge.
Sitaki kuoga bana.
Hebu ingia.
Sitaki kuoga.
Ingia ndani, fungua mlango. Fungua mlango kwa oge. Wewe unakuwaje mchafu namna hii? Na vua nguo. Vua nguo haraka.
Sitaki kuoga, nimekwambia sitaki kuoga, nasikia baridi mimi naumwa.
Nitakupiga, vua nguo.
Unajua mimi na ugonjwa gani?
Vua nguo. Vua nguo nimesema.
Sitaki kuoga.
Vua nguo.
Baridi, baridi na
Wewe hebu subiri kusugua, angalia mtu mchafu namna hii, angalia.
sitaki mimi.
Oga, oga, oga. Unanimwagia maji.
Sitaki mimi.
Unanimwagia maji. Sasa si ndio hiyo? Hapo umezulika nini? Umezulika nini? Umechubuka. Alafu kesho nakuogesha na dodoki. Sasa ndio nini? Hivi. Hivi ndio nini?
Mponji, mponji kwanza. Sogezea huko mbu. Mbona hivyo?
Hivi ndio nini? Eh? Na yule mtu asubuhi baada ya kufanya usafi miaragi kwenye sufuria tangu juzi ndio nini?
Mponji lakini si ndio uweke huko ile sufuria eh?
Kwa nini umeshindwa kuosha sufuria ndani kuna nuka hela nzito?
Kuharibiana siku tu.
Hivi hivi kweli hivi hivi. Hivi.
Bwana sogea bwana ah.
Chumba harufu nzito, mtu unakuja mchafu namna hii. Osha vyombo.
Nikosha. Pozi eh?
Hivi ndio nini? Hivi. Hivi ndio nini ndani?
Usije kanimwagie mimi.
Hivi ndio nini?
Nenda basi peleka huko. Mwenyewe nikiamuaga ndo naoshaga muda huu, naamua muda huu nafanya hivi na naenda na ratiba zangu. Kwani nina mtoto mdogo mimi ndani nina mtoto?
Hivi ndio nini hivi? Hivi mashuka, ili shuka hujaosha na majoto sasa hivi mijasho hivi ndani, hivi ndio nini?
Jamani.
Ndio nini?
Wewe ilishuka mwenyewe nilipangia nioshe nifue kesho kutwa tena na mawigi yangu. Wewe vipi kwani eh?
Na kwa nini kiroba cha uchafu unaweka ndani?
Sasa mbona unaendelea kuyachafua wakati mwenyewe nimesema nioshe nifue kesho kutwa eh?
Ah, wewe bwana.
Unahitaji nje.
Hivi kiroba cha uchafu unaweka ndani kwa nini uchafu? Unashindaje kukiweka pale kiroba cha uchafu? Ili ugundue nini?
Yaani wewe unagubu sana, unagubu. Mimi yani sijui nilikosea wapi mimi. Yaani njia alionielekeza kweli kaniua.
Kwa hiyo wewe umekosea njia, mimi ndio nimekosea njia.
Wewe kosa njia kwangu? Mimi ndo nimekosea njia kwako wewe, alionielekeza.
Sasa umeamka muda huu unatumia kuchati, kwa nini usingeosha vyombo hivi?
Kwani leo huendi kazini? Eh? Wewe huendi kazini leo, mbona unanipigia kelele? Hizi ndo ratiba zangu nikwambie, ndo ratiba zangu za kila siku. Vyombo mimi sasa siku hizi, kwa sababu kwenye kitchen party yangu mimi nimetunza vyombo kibao na kwani mlivyonifanyia sherehe, mivyombo kibao. Kwa huko ndani mivyombo ipo na ipo. Majaba mangapi yamejaa vyombo? Wacha. Wewe nini wewe? Wewe nini? Kwa mimi mivyombo nayo kibao. Siku hizi tatu na hapo naosha tu siku tatu kwa sababu nimejisikia. Sio kama vyombo vimeisha. Sitaki mponji. Nini? Mbona hinuki? Nini?
Wewe osha vyombo.
Karibu. Vipi?
Ndo niingie.
Twende sasa.
Ah, ngoja kwanza. Utajuaje kama mtego? Kutoka na kutoka tu moja kwa moja niingie ndani.
Sasa uko kote ulipotoka, unakuja kukatalia hapa jamani.
Ah, sikatai, lakini si unajua tena mwanaume lazima kidogo wasiwasi ndo akili. Ashangaa ku wanawake wa mjini hamuelewekagi.
Usijali, mimi siwezi kukuingiza cha kike unasema wenyewe.
Wenyewe anasemaga ukiona mahali katokea benchi ujue mtego.
Ila hapa hamna mtego. Twende bana, twende, mimi najua muda wake huyu. Sio muda wake kabisa.
Lakini mimi sichelewi sana.
Kwani mimi mwenyewe nataka uchelewe sana, ulalie hapo hapo. Ah,
Bwana mimi kutoka mwangu na sita.
bwana twende. Ah, twende bwana.
Mimi sitaki bwana.
Jamani.
Ah, wewe niache bwana. Ah, niache sitaki bwana.
Jamani Juma.
Bwana wewe niache bwana. Ah, sitaki.
Sasa Juma, mbona mko hivyo? Yaani upo kama mume wangu.
Ambako ukiona mahali katokea benchi ujue mtego.
Unamaanisha nini na misemo yako?
Ujue nikwambia kitu wewe. Yaani cha kukushauri muheshimu sana mume wako. Yaani mume wako muheshimu, mpende sana, maana anakustiri.
Unamaanisha nini?
Kama gari la taka. Unajua kipindi tunakuja kila muda nilikuwa naangalia mbona ile gari la taka silioni. Tunatembea tumepita haya, tumepita dampo, dampo tumeipita. Bado harufu naisikia, harufu inatokea wapi? Kapempasi la mavi.
Sipendi.
Tapenda tu.
Mume wangu mimi hanisimangi, usinisimangi.
Mume wako kusimanga na kuogopa. Mie, mimi nakusimanga. Yaani mimi kukusema ukweli na kusema hata iweje. Au unapuliza, unapuliza sio siri.
Una lolote. Wewe mwenyewe ndo wale wale tu. Jogoo pandi mtungi ila hapo unajitetetea.
Yaani bora hata uniite mimi jogoo apande mtungi unipe kashifa hizo kuliko kwenda kupambana na hilo bora spenko humo ndani. Alafu nilikuwa naogopa bure tu kuingia. Pengine kumbe hata angenikuta hapa sidhani kama angefanya kitu, hata kunipiga sina angenipiga. Kwanza angeshukuru nimemsaidia kazi. Maana mume wako mafua ya muishi. Kila mtu pie ukiona pie. Ndio maana maskini ya Mungu pua imekuwa ndefu kama mshumaa birthday. Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako, nakupa na dongo la surprise, sawa? Kwambia mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa.
Na ole wako mwambie mume wangu huko mkutana. Watu jamani, madula zao hazifanyi kazi eh? Si mikofi ya kichwa ile ilimharibu tangu udogo. Mfanyie kawaida sana. Unamjua ng'onda huyo.
Wewe subiri. Kuna nini?
Nini sasa? Lakini mbona tunastuana?
Kuna nini asubuhi asubuhi unachodamka kitu gani asubuhi asubuhi unaenda kufanya nini?
Naenda chooni. Wewe unataka ujue nini haya mambo yetu ya kike?
Vitu vyako vya kike ndio vifiche namna hiyo.
Nimefundwa. Wewe unataka kila kitu ujue.
Kitu gani? Umetoka ndani kinyemera kweli. Umeficha nini huko? Nauliza hivyo kwa sababu huku umeficha nini? Hem tuone.
Ili sina nini jamani?
Nini?
Nini bwana?
Sasa sufuria nini kuchoni? Hii sufuria ina nini?
Bwana.
Hii nini?
Hiyo popanchi eh.
Nini?
Sasa vipi kwa nini ukojoa kwenye sufuria?
Mimi nimeamka kopo wangu hamna. Afu giza. Ningefanya nini?
Vipi huwezi kuwa mchafu namna hii? Kwanza hata kukojoa kwenye kopo yenyewe huwa nakukataza, nakwambia uniamshe. Kwani usiniamshe nikupeleke chooni? Unafikiri kukojoa kwenye sufuria namna hii?
Wewe uamkaji wewe ukiwa unaota ndo kabisa.
Ah, vivi. Vivi uchafu gani huu vivi?
Ai, si maji tu jamani, mponji mbona unagubu?
Sufuria si ulipikia mboga jana.
Mimi nilikwambia kwa nini usipange nyumba yenye choo umo umo? Wewe nilikwambia upange chumba cha choo.
Mchafu ni mchafu tu, hata kutafuta sababu za kijinga.
Ah.
Wewe ni mchafu tu.
Hakuna kitu kama hiko.
Vipi kutopokwendea utakuja kujisaidia kwenye sufuria.
Ah. Kujisaidiaje yani?
Utakuja kujisaidia haja kubwa unapokwendea.
Hii kile si chakula tu.
Mimi
Kile chakula unatafuta mwenyewe, unaletea, mimi napika nakula. Ila tu mfumo ambao kinatokea kile chakula ndio tofauti. Kina njia tofauti ya kutokea.
wewe nitakurudisha kwenu akakufundisha usafi.
Nini?
Nitakurudisha kwa mama yako akakufundisha usafi.
Alafu isiyo sumu, si maji tu. Si maji tu haya, ila tu harufu na hiyo rangi ndio imetana nini?
Kwa nikupe unywe.
Oi, bwana mponji nini?
Nikupe unywe. Haya si maji. Haya si maji.
Alafu mponji mimi ndo najua wewe ndo kumbe wewe ndo ulotupa wewe kopo langu. Alafu mimi bwana mponji sipendi mambo ya kusimamishana simamishana, mimi nataka nikamwage nimalizie usingizi wangu.
Yaani hata haya una eti ninalalamika baada ya kujisikia hata aibu. Nimekuchoka. Nakwambia nimekuchoka. Na kuvumilia, tumebebana tuishi, tunabebana bebana, lakini tunapokwendea sio. Mimi na uchafu, yani uchafu umepitiliza. Kuna vitu vya kuvumiliana ila sio uchafu. Hivi kila siku mimi nikufundishia swala la usafi?
Alafu unaujua usafi wewe? Wewe usafi unaujua wewe na uchafu wewe? Mimi mchafu hapa.
Acha kubishana na mimi. Kamwage mkojo wako. Toka kamwage mkojo wako. Toka kamwage mkojo wako.
Kusimamishana simamishana.
Na hii ukute sio mara ya kwanza vivi. Kwa hiyo hapo hiyo sufuria ndio unapikia maharage. Ah, ishe kuna wachafu ile wewe kiboko. Hey. Hapa ndio chapati za mama Juma. Anajua sana kupika.
Mimi nikizikosa hizo chapati zake. Au
Kwa hiyo huwezi kuongea mpaka uangalie huko.
jamani, waya story si muangalie na unaongea naye.
Ah.
Mponji bwana hivyo.
Acha bana hivyo, angalia huko bwana. Ah.
Kwa mama Juma kafundishwa, anajua kupika chapati kavu, hata mtu mwenye pilipili na sheri anakula.
Ah.
Ni balaa. Nini?
Hebu endelea bwana.
Nenda kawe ndani. Wewe ukamwambia kaya hapa nani?
Hebu mtoto kwani usipigie kule lakini mbona visa?
Kwanza wewe na wewe ukamwambia kaya hapa nani?
Mtu huyu mwana hebu angalia huko bwana.
Ndani kupo. Chumba kikubwa. Mungu ngangana kukaa nje. Afu wewe unajiona wewe kwenye Mama Juma.
Hebu endelea.
Ah! Ah! Ah!
Toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Toka. Sasa ndio ustaarabu gani? Sasa ndio nini huyu mtu?
Wewe unagubu sana. Wewe unachokishangaa pale nini?
Kocha hii umepiga kwenye ile sufuria.
Ndio.
Ah! Wewe mbona mchafu namna hii? Wewe umepiga kwenye sufuria nikujulia asubuhi, na kwa nini kwanza ulete huku ndani tena? Ile si ungeitupa tu sufuria hiyo.
Ama kweli. Kunya yenye binadamu mavi. Lakini akinya ng'ombe mbolea. Kojo akikojoa binadamu uchafu, akikojoa punda dawa ya kifua.
Mama, wewe sasa huku tulipofika.
Nini? Oh. Nini?
Mwaka huu mimi sijana mavi sijui.
Mavi kama siagi tu. Kwa si chakula hiki kilichokuwa kinaenda huko, wewe unapika kwenye mkate unakula tu. Wewe vipi bwana? Alafu mimi nakuangaliaga, unajifanya smart, unajifanya msafi. Kila siku una magonjwa nyemelezi hapo. Usafi wako uko wapi?
Sasa namna hii UTI itaisha kweli?
UTI nini kwambia UTI inapatikana kwa kula nini kati kimepikwa kile? Hii si imepikwa hii.
Ah. Mimi mwanaume naenda hospitali na kutwa na PID. Namna hii si lazima nikutwe nayo.
Umalaya huo ukiona hivyo, ushaenda huko.
Wewe sikiliza. Unaniletea utani. Jiandae uende kwenu.
Kufanyaje?
Wewe usinipande kichwani.
Kufanya?
Usinipande kichwani.
Ah!
Hey.
Wewe mimi nilishaaga.
Leo. Leo. Leo.
Nini?
Leo. Usipoenda, usiporudi nyumbani kwenu, mama yangu ni mwanamke. Mama hodi.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante. Njoo.
Mbona na mabegi?
Ah, mama mbona ningebeba yote hapa? Ningekimbia.
Wewe moko.
Ah. Kwa mama. Kweli gari la taka nalo taka.
Vipi?
Wazungu wenyewe nakwambia nionyeshe rafiki yako nikwambie tabia yako.
Kwani unaona nini hapa?
Anaona safi. Mama, mimi sina mengi kwa sababu nitakiwa niende kazini, ila nimeamua tu huku.
Hebu ndio mwanangu.
Nini? Mponji.
Mikono umenao.
Wamboga nao.
Mbona mnagombana tena?
Ah. Huyo hapo.
Mama, leo nimekuja hapa kwa jambo moja tu, nataka niwe ofisini. Kazi zenyewe za kuajiriwa hizi. Kilichonileta hapa, binti yako namrudisha.
Eh?
Yeah. Wiki hii moja naomba mfundishe usafi. Nimemchoka mama.
Bila taarifa.
Hali ndio taarifa nakupa. Yaani nimevumilia, nimeshindwa. Naomba na wiki moja nitakuja kumchukua. Naomba mfundishe mwanao usafi. Asante.
Mbona na wanawake zake ndio maana karudisha huku.
Mama, naomba umfundishe binti yako usafi.
Usafi wa aina gani sasa?
Mama, unamjua binti yako vizuri, kaa naye. Naomba mfundishe usafi.
Mponji wewe una wanawake zako na nitakuja huko bila kukutaarifu na kuambia. Oh, huko nikufumania chumba changu unaweka wanawake zako.
Wewe tulia. Mwanangu nakujua wewe ni mvivu. Nilikuwa nasubiri vijana wote waondoke. Wewe ni mchafu na ni mvivu. Unajua kwa nini? Ukiwa mvivu lazima uwe mchafu. Unashindwa kuamka mapema ukafanya tu kazi zako tu nyumbani. Mpaka unarudishwa. Si aibu hiyo?
Mama, mimi sina mtoto, nipo mimi na yeye tu. Yeye anataka akiamka saa 12, akienda kwenye biashara zake hizo, eti na mimi niamke niweze kufanya kazi tena usiana na nini?
Sitakupa wiki moja. Mimi nakupa wiki hizi.
Ha!
Na wewe nikunyooshe. Utadeki nyumba nzima hii.
Hi!
Utafagia uwanja.
Hi!
Utadeki vyoo. Utafagia mabanda ya kuku na kupika.
Ha! Alafu dada,
Dada afanye nini? Sitakurekebisha kazi zote za kwako. Ukichelewa kuamka tunakumwagia maji.
mama siwezi, yani siwezi kabisa.
Huwezi kitu gani?
Ni kazi yote hiyo. Haya ni mateso.
Nyanyuka hapo. Kaokote maganda hapo. Hayo hapo, ya embe na hayo hapo.
Weka sahani. Kwa nenda nyanyuka hapo bwana kwa vipi?
Mama sasa kwani mayai nimekula mimi?
Kaa Eliza, kaa Eliza, nyanyuka. Peleka tu maganda ndani huko. Kaa, peleka, toa uchafu wote huko. Toa uchafu. Na vyombo vinakusubiri huko.
Yaani kwa Eliza mimi ndio mijana.
Eh. Haya, toka. Twende ukafue nguo huko. Na uvivu wako huko. 12 bado umelala tu, mingo yote michafu. Nenda kafue. Eh? Niondolee uvivu mimi huko. Eh? Mtaa mzima anajua kwamba umeachika tu kwa sababu ya uchafu. Eh?
Lakini
Sitaki basi. Nenda kafue hizo nguo. Nenda kafue. Kunitukanisha tu mimi mama yako. Ka!
huo mtaani nani anajua?
Wanajua kwamba umeachika. Kwani nani asiyejua kwamba umeachika? Umerudishwa kwa sababu ya uchafu.
Kurudi kwao ndio uchafu.
Uchafu kunitukanisha tu mimi mama yako tu. Hala. Kafue nguo hizo. Ondoa uvivu hapo. Kafue hizo nguo hapo. Ondoa uvivu wako hapo. Hala. Naziishe hizo. Ha. Ka. Wewe toka ndani kuja kufua. Nyanyuka huko kufua nguo. La. Sasa kuja kufua umelala tu hapo.
Mama tutauana wallahi. Yaani ungejua hapa nilipokuwa.
Ulikuwa wapi?
Kwa mume wangu haya si mateso haya.
Kafue. Kafue. Yaani kutoka ndani ukafue nguo, wewe unakuja kulala tena hapa. Kafue, kafue.
Yaani mama wewe umekosea sehemu moja.
Nimekosea nini?
Haki mkunja angali mbichi. Mimi sasa hivi nishakauka. Si unanivunja tu hapa.
Ah, kwa sababu nilikosea toka mwanzo, sasa hizi ndio naomba. Kafue hizo nguo, nimekwambia kafue, nyanyuka, kafue.
Haya mateso mama, mume wangu ngoja nichukue.
Haja kuchukue. Hapa huko wiki mbili hapa nikunyooshe kwanza. Eh, nikunyooshe kwanza. Nyanyuka, nenda kafue hizo nguo. Nenda kafue, kafue nguo hizo. Nenda kafue, nenda kafue hizo nguo.
Tuliambiwa tutazaa kwa uchungu, lakini uchungu huu nahisi zaidi ya kuzaa. Ni mama kama vile hajanizaa. Mimi bibi angekuwepo ningemuuliza kama yeye alifundishwa kama hivi kazi. Kufundisha na kazi hapo sasa kuna tofauti gani? Sasa ingenipeleka tu hata jeshini, mimi ningejua baada ya miezi kadhaa naajiriwa.
Mimi mwenyewe kuishi na mwanamke wa staili ile siwezi. Ah, yule jamaa mvumilivu bwana. Unajua mvumilivu? Mtu mchafu. Yaani mwanamke ninavyokuambia, si ndio kuna muda kama kainua hivi. Umeona mkwapani? Wewe ukai. Kama hifadhi ndogo, kama manyala wanapaita, kama manyala. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Yule bwana huyu mwanamke anawezaje kulala naye ndani kiasi kile, kwa sababu vyombo vingine mpaka vipo kitandani, yani ndani nzi mwenyewe anaingia na viatu uchafu wake.
Lakini ngoja, kwani wewe ulimtongoza au vipi? Wewe si wewe mke wa rafiki yako kabisa.
Sasa mdada hapa naongea nini? Yule mwanamke baada ya kuona mwanaume wake sasa ampi zile huduma za wenyewe anaitakia ndoa. Sawa. Asa kwa akili yake finyu akajua kivyovyote mume wake ana matatizo labda nguvu za kiume, kwa kanikodi mimi kama ndondo, yani mimi nimetokea benchi. Si unalijua.
Ah, hapo tumekupata.
Kumbe mume wake anamkataa kwa sababu ya uchafu, na mimi ndo nilichogundua.
Kwa hiyo hivyo vitu umeviona na wewe au mume wako ndo anakuelekeza hivyo au?
Nakwambiaje, mimi mwenyewe nimetoka kushuhudia. Yaani mimi mwenyewe jana kushinda leo, mimi ndo nimetoka kushuhudia hivyo vitu. Nimetoka na pale naondoka, yule mwanamke ananiambia lakini sasa
Wataalamu.
Hatari. Ah, mimi.
Ndugu yangu.
Bwana kale.
Ndugu yangu.
Kaka
Naona mmetoka mapinduzi.
una uhai mrefu. Tumetoka kukusifia sasa hivi.
Sasa umeona huyu bwana huyu?
Huyu jamaa ana shida gani?
Bwana.
Huyu bwana ana shida. Unajua ana shida?
Sasa kwa nini mimi nimekuja ndo aondoka?
Nisikilize sasa nikwambie. Huyu bwana hapa tulikuwa tunamsema. Huyu jamaa rafiki yangu mwanamke, huyu jamaa sio mwana alivyo ni mchafu, tena mkewe ni mchafu. Huyu jamaa anashindwa hata yani unavyomwona vile lafu, mkewe hata kumnyoshia nguo zake pasi, kumwambia hata aoge hawezi. Sasa mimi tumekuja kumsema tukamwambia hivi wigi mfano hata kwa bwana Mponji kidogo, uwe smart.
Kabisa kabisa.
Unaona mwanamke mchafu hatari.
Yaani mchafu balaa. Unajua yaani mchafu, yeye mchafu kweli kweli.
Maana mdogo ukimwona pua inakuwa ndefu anajifanyaga mreno. Kumeka meka masi, kumbe kwa sababu mwanamke mchafu.
Ila jamaa ana tabu sana. Alafu mvumilivu sana.
Ah sana.
Ah, mimi napita ndugu zangu.
Wewe pita tu baba.
Haya bwana, safari njema bwana.
Na umesikia watu sampulila wapo wengi. Hiyo imemwingia hiyo.
Hiyo lake.
Hilo limemuingia.
Yaani mkuu lazima aelewe.
Lazima aelewe. Sasa umesikia nikwambie? Hiyo umeona hii? Hii hapa hii kwa staili hii lazima akamrekebishe mkewe.
Kabisa, yani asipomwelekeza ni hapo basi wote watakuwa chafu. Wewe uchafu gani?
Hatari.
Watu wapo mundani kama watu hawapo basi. Yaani ndio maana watu hivi hivi hawataki kwenda makwao kusalimia. Hivi hivi hivi. Watu wapo kibao wamelala tu huko. Mimi tangu asubuhi nafanyishwa mikazi kama kuli, kama punda hapa. Ah. Bwana mama, mimi nimechoka.
Nimekwambia ukafagie banda ya kuku, umekuja tena kulala. Una matatizo gani lakini vivi jamani? Mbona mvivu hivi?
Mama, lakini hata kama kufundisha sio kwa staili hiyo. Yaani hata unione huruma jamani.
Huruma ipi? Eh? Umezidi uvivu tatizo. Nenda kafagie banda ya kuku. Bado kuna kazi nyingine zinakusubiri huku.
Ah.
Eh? Si nimekwambia na wewe hapa wiki mbili.
Mama, lakini kidogo kidogo sio hivi jamani.
Mpaka ujirekebishe. Ah, twende kafagie banda.
Hivi mtoto gani alozaliwa wote?
Kafagie banda, fagia banda, fagia banda. Fagia banda. Ukimaliza wawekee kuku tu chakula.
Na hii mikuku yako bwana.
Ingia ingia huko kafagie. Unapenda kula nyama tu.
Mimi mwenyewe hivi ingekuwa kwetu. Kwa mgonjwa.
Wewe usharudishwa hapo na uvivu wako, endelea na kazi hizo.
Nishakula zamani chapati za Mama Juma na kupika.
Fagia fagia.
Tokeni bwana, mimi na kazi zangu hapa.
Umenifurahisha. Hizo nguo kwenda kwa zikunje uziweke kabatini. Sawa eh?
Mama, lakini mimi nachoka. Yaani tangu nifike hapa kila kazi mimi. Eliza kazi yake kuchati tu hapa.
Wewe mimi usikana nini na mada zenu?
Unisaidie kazi.
Sasa mimi nimeolewa.
Kuna nguo za mponji hapa.
Wewe utajua mwenyewe sina uolewa.
Cheko. Sikia, vivi, huyu pasua kichwa zaidi ya kwako. Huyu wewe si umekwambia wiki mbili ya kunyosha. Huyu mwezi mzima ninaye. Wewe tulia tu.
Mama mwana.
Ma,
Nini?
nipigie simu mume wangu niambie mimi nishajirekebisha, nataka niondoke.
Bado upo hapa hapa. Ila sikupe shida. Huyu ila mwezi mzima. Sana kucheka wewe, ila mwezi mzima huyu.
Kataka ndoa, ndoa imemshinda.
Wewe subia kwako.
Ndoa tu hakuhusu.
Sasa ndio maana umerudishwa kwa sababu ya uchafu. Bado jifunze ndio kwa mmeo ukiwa msafi Eliza.
Jitume kufanya kazi, kwani kazi Ni msingi wa maisha yako. Ha, sio maisha tu.
Nidhamu ya kazi ni msingi katika ndoa yako. Nidhamu ya kazi ni msingi katika ndoa yako. Kwa mwenyewe.
Nipo hapo mama anafanya fanya usafi, maana huu mti kidogo tu kila baada ya dakika 5 unaangusha majani, umefagia kama hujafagia basi.
Kwa mti itabidi tuje tupunguze. Tupunguze kidogo.
Ya, ndio hivyo nilikuwa natoa toa hapa maana nimefagia, lakini sasa naendelea kazi zangu nyingine kurudi tena huku majani yashadondoka na mimi uchafu uchafu sipendi, yani hivi machoni mwangu haipendezi kabisa.
Leo yo vivi unakuwa msafi. Ah, safi.
Yaani unajua mama, hizi mvua na haya majani yakidondoka yakioza, huu ni uchafu. Majirani wakija naona ndio magonjwa ya milipuko mnapata, matumbo yasiyoeleweka, kila kitu kinakuwa kitu. Usafi unaanzia kwenye uso wako.
Sasa utanisaidia kwa Eliza.
Hey. Wewe Eliza mwache naye arudishwe mwenyewe kama mimi nilivyorudishwa. Wewe
Utanisaidia kumnyoosha basi.
mimi mume wangu mimi sijamrudisha na nguo. Yaani kwamba ananipenda. Zile nguo ndio maana zimekaa kule na picha zangu zote zipo. Kwa hiyo mimi anaangalia picha nini mponji wangu.
Ah.
Mwenyewe nimemisi mponji wangu. Kwa hiyo sasa yule Eliza anarudishwa hapa na mabegi yake.
Tutamnyoosha lakini tutasaidiana.
Kumnyosha kidogo. Kalala huko.
Kaka.
Ile unajua asili ya uchafu ni nini? Ni uvivu.
Umeona eh?
Uvivu huo ndio asili yake uchafu.
Sasa wanawaambia siku zote kwamba uvivu ni uchafu.
Na kulala sana umaskini, dalili za umaskini hata lala.
Wewe mwache huyo. Nikwambia nampa miezi napambana naye. Na tunasaidiana.
Safi. Hapo mama. Uweza kia huko. Vizuri.
Haya basi endelea kufagia malizie.
Mama ndio hivyo, usafi muhimu.
Na usafi ni afya.
Kabisa mama. Yaani mama, leo nimalizie malizie hapa kazi.
Na kazi iendelee. Haya maliza hizo ile chai.
Haya mama ya. Raha sana, fanya kazi bila kushurutishwa. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele yelele yelele, wanawake tuache uvivu we. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele lelele lelele tena.
Ah, vivi huyo. Safi kabisa mwanangu. Ah, kumbe huko unaosha vyombo. Nimefurahi kweli mwanangu. Da, hapo sasa. Umeiva.
Mama bana, kwa hiyo ulikuwa mimi nilivyokuambia mimi tayari nataka niende kwangu.
Yaani mwenzio akija huyo muondoke. Ruksa.
Kweli?
Nimekubali.
Sasa mama, unajua mtu kwake mimi nimeshamzoea mume wangu mimi. Sasa nikigeuka huku namuona, nikigeuka huku namuona.
Nakwambia hivi, yaani sasa hivi niachie sasa Eliza. Nipambane naye huyo. Huyo pambane naye na kazi.
Yaani wewe ndio una kazi naye. Na mikuchi yake yeye kama jini.
Umenifurahisha kweli yani, ushaamka ushadeki vyombo safi kabisa.
Unajua nini mama? Ujinga sawa kwenda. Na mimi nimejifunza kutokana na makosa.
Eti kwa nikitegemea nikija kwako yani kute mambo safi ndani na nini eh?
Tena huyo jamaa anapenda kitoka zake huko, aingie ndani ya viatu. Sasa nini? Hapo.
Ah, umenifurahisha. Kuna aibu jamani, wanaongea mengi mtaani huko.
Sasa atabadilisha.
Kwamba karudishwa hivi.
Acha waambiane, wasemezane mabaya yako.
Ah, wewe.
Ipo siku sasa hivi watasemezana, yule vivi mvivu sasa hivi ni msafi, anafanya kazi zake bila hata kushurutishwa. Wanashurutisha
Sasa hivi sisemi.
sasa wataambiana
Sisemi sasa hivi. Wangu jeupe.
au watatafuta baya langu.
Nikukumbusha kwa kipi sasa mwanangu? Jinsi unavyojituma kazi.
Sasa ye.
Endelea hivyo hivyo mwanangu.